Mbili, moja. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Mradi huu wa kiwanda cha Mama Africa Textile Limited ambao tunakwenda kwanza kwa awamu ya kwanza ni kanga, alafu tunakuja kukata kanga. Endelea kukata. 3, 2, 1.
You want to see the slogan on the khanga? This is called nickel.
Kikubwa ambacho serikali inakifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini, mazingira rafiki ya uwekezaji nchini, ikiwemo kuweka miundombinu ambayo tumeiweka hivi tayari, ikiwemo kuhamasisha na kushajihisha wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi kuja kuwekeza eneo hili. Lengo letu kama serikali, ikifika 2030 liwe limejaa viwanda lote. Kwa mantiki hiyo, wale wawekezaji ambao wanataka kutucheza shere sisi hatutowakubalia. Serikali itakuwa makini kwao, na kupitia ZIPA natoa maelekezo wale ambao hawatekelezi kwa maana ya kujenga viwanda hapa, wamechukua ardhi na wamechukua muda mrefu, wafutiwe mara moja kupitia sheria iliyopo. Wawekezaji wapo wengi ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wao waondoke, wapishe ambao watasema kweli. Na kusema kweli ni nini? Kujenga viwanda, vijana wetu wapate ajira. Niwaambie pia wawekezaji na wananchi wafahamu kwamba sheria namba 10 ya 2023, sheria ya uwekezaji, inaeleza haya yafuatayo. Kwenye suala la ajira, 10% tu ya ajira zitakazotoka pale ndio zio za wageni. 10% tu. 90% iliyobakia manake ni ya vijana wetu wa Zanzibar, vijana wetu wa Dunga, vijana wetu ambao ujuzi wanao, na kuna maeneo ambayo wala huna haja ya ujuzi. Hivyo nikuulize wewe, hivyo nani hajui kubonyeza switch mashine ikatembea? Hivyo nani hana uwezo wa kuchukua kanga akaifunga ikawapekiwa? Kwa hivyo tunasema katika ajira 500 zinazotoka, ajira 50 tu ndo tutaruhusu wawekezaji, waruhusu wafanyakazi kutoka nje.